Maneno kwa vipi mwanahabari 254tv, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tumezama ndani ya gatuzi la Nairobi, tunajaribu kudadavua mengi kuhusu mchezo wa mpira wa miguu. Siku ya leo nimepata nafasi murwa ya kupiga longalonga za hapa na pale na fullback 2, kijana ambaye anajulikana kama Wekesa, kijana ambaye ametitiga katika shule ya upili ya Highway Secondary School ndani ya gatuzi la Nairobi, na vile vile amepata ufanisi mkubwa zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu. Amenididisia vitu vingi ambavyo amepitia na zile pembejeo ambazo anaweka kuhakikisha kuwa mchezo wa mpira wa miguu umenawiri zaidi. Unajua, ameniambia kuwa anaitwa Wekesa ndio, lakini anashabikia timu ya Gor Mahia. Unajua ni kinaya kwa maana mtu ama yeyote ambaye anaitwa Wekesa wengi wanatarajia ashabikie timu ya FC Leopards, lakini amesema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinamvutia zaidi ndani ya klabu ya Gor Mahia, na ndio kwa maana yeye mwenyewe anashabikia Gor Mahia, na hata hapo mwanzoni aliwahi chezea timu ya Gor Mahia, Gor Mahia Youths, pale ambapo alikuwa katika shule ya primary. Kwa hiyo ni Habari 254tv, sikiza kile ambacho tumeongea ama maongezi yetu na Wekesa. Vipi mzee?
Niko poa.
Nimeona kama unatitiga hapo uwanjani, imekuwaje mchezo wa mpira wa miguu?
Kwanza kwa majina ni Naftali Wekesa. Mchezo wa mpira wa miguu niko poa na nacheza fullback 2 ama number 11.
Number 11. Mchezo wa mpira wa miguu ulianzia wapi?
Nilianzia pale Mathare, pale Mathare Depot. Nilikuwa nachezea timu inaitwa True Colors. Then later on karudi shule, sasa nikacheza high school ni Highway Secondary. After hapo ndio hii nimekuja hapa nje, nimemaliza shule, nimepeleka shule na show.
Naam.
Ndio huu mimi ni nachezea hapa Tena United.
Ningependa kujua Highway High School, eh? Ulikuwa unacheza position gani?
Nilikuwa nacheza full back 2.
Full back 2.
Yeah.
Achievements ambazo mlipata so far?
So far achievements zenye tulipata Highway, tumefika paka na East Africa.
Ah.
East Africa, Rwanda, Arusha na Uganda.
Okay. So far sasa unachezea Tena United.
Sasa nachezea Tena United.
Inakuwaje kuchezea Tena United?
Tena United tumeisukuma, tulikuwa chini nikiwa shule nimesainiwa hapa katikati ya season, lakini sasa hii tuko poa sasa, tunajitayarisha tu regionals tena.
Okay. Ah.
Hatujapanda.
Hapo unacheza position gani?
Nachezanga tu hiyo fullback 2 ama 11.
Alafu tukiangalia kuna kile ambacho tunachokiita dream, ama wakati fulani pia wanaweza sema ni maono, sio? Wewe dream yako inaweza kuwa ni gani?
Dream yangu ni nataka kuchezea Madrid.
Real Madrid.
Real Madrid.
Ah. Okay. Lakini sasa zile juhudi ambazo unaweka zinakuwaje? Unajua kama unaweza kuwa na dream ya kucheza Real Madrid, kuna zile juhudi ambazo wewe kama binadamu inafaa uweke kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi.
So hizo juhudi ni kujituma daily, asubuhi na jioni, after tizi na baki ground na coach nikimuuliza maswali, hii position inafaa nifanye nini, inafaa ni do nini na nini, ndio at least niweze kujoin hapo hiyo position ya mtu mwenye ako Madrid ama hapo tu juu ya juu, hapo tu juu.
Naam. Hapo tu juu. Locally Gor Mahia, FC Leopards, Tusker, Shabana, tuko na vilabu tofauti tofauti. Kenya Premier League ama wakati fulani wanaita SportPesa Premier League. Ungependa uchezee klabu gani hapa?
Gor Mahia, Gor Mahia.
Kwa nini Gor Mahia?
Gor Mahia ni timu nzuri sana, niko na makochi wazuri, maplayer friendly. Siwezi sema ati hizo timu zingine hazina maplayer friendly, but hiyo tu ndio roho yangu mimi napenda, nataka the way vile nimesema nataka Real Madrid.
Ah. Lakini ukiangalia unapata kama FC Leopards pia mafans wao wako na chachu mzee, na umeniambia unatoka Western Kenya. Inakuwaje tena kuwa na hamu ya kuchezea Gor Mahia?
Hiyo tu ni unajua, huwezi niambia hapo Gor Mahia hakuna watu wa Western. So like nikupenda tu later on nishaichezea Gor Youth.
Oh, ulichezea Gor Youth?
Nishaichezea Gor Youth like nikiwa class 8 nilichezea, so akaona mimi naenda shule tena like hivyo, hiyo season iliisha, nini yangu ikaisha hivyo, So ikakuwa ni kama sasa nimetolewa team.
Mwaka gani?
Then nikasema acha nimalize shule, nichezeange tu shule shule, alafu nikimaliza shule then nikuje nitafute timu hapa nje ama timu iniite vile Tena United iliniita.
Ah. Ulijiunga na Tena United mwaka gani?
Hii mwaka. Yeah, half season.
So far imekuwaje baada ya kujiunga na Tena United?
Baada ya kujiunga na Tena United,
Naam.
Game zimekuwa tu poa, zingine unajua kuna kudraw, kulose na kuwin. Hizo zote zime happen, but unajiangalianga we mwenyewe, hii game hata kama tume lose, hii game hata kama tume draw, hii game hata kama tume win, ni nini we mwenyewe umefanya kwa hiyo ground, kwa hiyo field? Yeah, inakuanga tu hivyo.
Sasa kila la heri, muhimu sana.
Asante pia.
Safi.